Alladhi u'tiya fashakar wabtuliya fasabar wa dhulima faghafar. Muhammad bin Abdullah u'tiya fashakara Allah wabtuliya fasabara ala qada'i Allah wa dhulima faghafara wa qala Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Hatta ajiba minhu al-aminu Jibril wa qala lahu ya habib Allah sadaqa man sammaka ar-rauf ar-rahima. Sayyidi ya jala'a basar ya dhahaba ghammi wa hammi ya aba al-Qasim ya Rasul Allah. In kana lil akhlaqi ruknun qa'imun fi hadhihi ad-dunya fa anta al-bani ya Rasul Allah. Salla alayka Allahu ya alam al-huda ma habbat an-nasaim wa ma nahat ala al-ayk al-hamaim. Salla alayka Allahu ya sayyidi ya Rasul Allah ila yawmin alqaka. Duyuf ar-Rahman uhayyikum thaniyan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu mahujaji, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa wale ambao mmechaguliwa na kubahatika kusafiri kuja katika haya maeneo matukufu kwa usimamizi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya kiongozi wetu, mwalimu wetu na baraka yetu na fahari yetu Samaha Mufti atala Allahu ta'ala baqaahu. Tunalotakiwa kufanya mwanzo kabisa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu kuanza hivyo na kusema kweli, kwa idhni yenu na hasa kwa ruhusa ya katibu ambaye ndiye kiongozi aliyetusimamia kufika hapa na kuwa chini ya uongozi wake, nitazungumza nanyi hilo hilo suala la kushukuru. Nataka nizungumze na nyie kidogo kuhusiana na kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na watu wa kawaida, kipo kitu anakipenda sana. Allah anapenda na watu wa kawaida wanakipenda. Utanielewa baadaye kwa nini nasema watu wa kawaida. Nacho ni kushukuru, yani kushukuriwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kheri na kila neema anayotutendea anapenda sisi waja wake tumshukuru, na tumshukuru ili faida ya kumshukuru irejee kwetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu sio kweli kwamba tukimshukuru anapata faida au tusipomshukuru anapata hasara. Anataka tumshukuru Mola wetu ili faida ya kumshukuru irejee kwetu sisi wenyewe. Lakini na watu wa kawaida na wao, na sie ni miongoni mwa hao watu wa kawaida, tunapenda jambo lolote jema unalomtendea mwenzako, basi unapenda kushukuriwa. Sie binadamu wa kawaida tunapenda sana unachompa mtu cha kheri, kizuri, jambo jema, unatamani baada ya kumfanyia wema akushukuru. Sisi tunapenda hivyo, ingawa faida ya sisi watu kushukuriwa, sisi watu wa kawaida, ni kufurahi, ni kufurahi moyoni na kujua kama niliyemfanyia wema ameipata hisia, amepata shuur kwamba hili nililofanya kwake ni jambo jema. Sasa nimesema watu wa kawaida, watu wakubwa, watu wema walio na madaraja ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawana haja hiyo ya kushukuriwa. Watu wema wakitenda jambo lolote jema kwako, kushukuriwa sio haja yao. Haya ni maneno tunayasoma kwenye Qur'an Karim katika Suratul Insan, ukipenda inaitwa Suratul Dahr. Mwenyezi Mungu kawataja watu wakubwa kule, na sifa yao ni kutotamani tamani kushukuriwa. Tunaotamani kushukuriwa tukifanya kheri ni sisi watu wa kawaida.
Allah kawataja hao watu wazuri, anasema wayutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wema wanawalisha watu chakula, watu wasiojiweza wao wanawapa chakula, mayatima, masikini na wafungwa walio magerezani. Na kuna kheri kubwa kama mtu kukupa chakula. Katika yale mahitaji makubwa ya mwanadamu, ihtiyajatul insania, nambari moja ni chakula. Watu wazuri wanawapa wenzao chakula, lakini nilipopakusudia ni hapa mbele, wakiwasaidia watu chakula, wanachokisema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ndio uwanja wa watu wema hao wasiokuwa wa kawaida. Sisi si vingine, tunakulisheni chakula, nut'imukum liwajhi llah, tunakulisheni kwa kutaka radhi ya Mungu subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu jazaan wala shukura, hatutaki kulipwa wala hatutaki kushukuriwa. Tulipokufanyieni kheri ya chakula, tunasubiri malipo kutoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Hao ni watu wema. Na katika jumla ya watu wema nimtaje kwenu mtu mmoja ambaye amekaririwa na Mwenyezi Mungu kutajwa sehemu nyingi mno kwenye Qur'ani Karim. Ukiwasikiliza ulama utafsiri, kibaru ulama tafsiri, wameeleza katika maswahaba waliotajwa zaidi na kuashiriwa na Qur'ani ni Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Sitaki kupita humo mote alimotajwa, nataka nipataje panaponasibiana na watu wema ambao hawana haja ya shukurani yako wakikufanyia kheri. Mwenyezi Mungu anataja habari ya Abi Bakar, anasema Sayyidina Abu Bakar Siddiq, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Hapa ndiyo mahala ninapopakusudia hapa. Wasayujannabuha al-atqa, atakingwa na kuokolewa na moto wa Jahannam. Al-atqa, yule mcha Mungu zaidi ya watu wote, huyu ataokolewa na moto wa Jahannam. Nani mcha Mungu kuliko watu wote? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ni yule mtu ambaye anatoa mali yake hali ya kuwa anatakasa nafsi yake. Utoaji wake ni utakasifu wa nafsi yake, nafsi yake iwe safi. Ndugu mahujaji, katika jambo linasafisha moyo wa mwanadamu ni tabia ya kupenda kutoa. Kila unavotoa ulicho nacho kuwapa wengine, moyo wako unasafika, kinaondoka kibri, inaondoka roho mbaya, inaondoka takataka za moyo kwa sababu ya kutoa. Abu Bakar Siddiq yu'ti malahu yatazakka thumma madha wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Sayyidina Abu Bakar Siddiq anatoa mali yake bila demand, yani hatoi kwa sababu kuna jambo anasubiri kulipwa, anatoa tu, sio kama kuna malipo mahala apewe. Illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, anatoa mali yake kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa anataka radhi ya Mungu, wala saufa yarda, ataridhiwa. Huu ni mfano wa mtu mmoja wa kheri ambaye kwenye kufanya kwake kheri akikufanyia wala hangoji shukurani yako, inatosha aeleweke kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hiyo kheri kashakufanyia. Ukariru almas'ala, Mwenyezi Mungu Mola wetu anapenda kushukuriwa, na Mungu anapenda kushukuriwa kwa sababu faida ya kumshukuru itarudi kwa anayeshukuru. Ukimshukuru Mungu hafaidiki Mungu, ukiacha kumshukuru Mungu hapati hasara Mungu, bali ukimshukuru matunda na tija na faida ya kushukurani yako itarejea kwako wewe mwenyewe, kama tutakavyoeleza hapo mbele. Lakini na sisi watu wa kawaida, wallahi tunapenda kushukuriwa. Ukifanya kheri yoyote unasikia tabu moyoni, unasikia uchungu hasa, basi bwana hana shukurani. Na wengine tunazidai kabisa, we bwana hata kushukuru hujui, haya nilokufanyia yote hata shukurani huna. Ukiona upo hivyo, we ni katika watu wa sampuli ya kawaida.
We ni mtu wa kawaida sana. Watu wa maana wakifanya kheri hawangoji shukurani yako, wanataka wasajiliwe kwenye daftari la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu. Shukurani yako ukitoa toa, ukiwacha basi. Na ndiyo Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala alituambia, ya ibna Adam tadhakkar ithnain, tadhakkar ithnain wansa ithnain wala ta'man ala ithnaini. Binadamu mwenzangu, yakumbuke mawili muda wote wa maisha yako, kumbuka mawili na uyasahau mawili, mawili yasahau kabisa, na usiamini mambo mawili. Mawili kumbuka, mawili sahau, mawili usiamini. Mawili yanayotakiwa kukumbukwa, tadhakari llaha wa tadhakari lmaut. Muda wote mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muda wote kumbuka kufa. Ipo siku bila khiari yako utakufa. Watu wote mmeona wamekufa, wamekwenda akhera, na wengine watu wakubwa hawakufa kwa khiari yao, walikufa kwa amri na kadari ya Mola wao. Hakuna anokhiarishwa. Wachache katika mitume tuna taarifa zao kwamba wao walikhiarishwa. Unaonaje bwana, ufe au uendelee kuishi? Nakumbuka Sayyidina Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikhiarishwa, Sayyidina Dauda alayhi salam alikhiarishwa. Unaonaje ndugu hujaji, kama atakuja Israeli akuulize, nimetumwa kutoa roho yako, lakini kwa khiari yako, nifanye kazi yangu au nikuache kwanza? Utamjibu vipi siku hiyo? Utamwambia tafadhali ondoka na usirudi mpaka nikupigie simu. Namba yako kama ipo iwache hapa, siku nikiona tayari nitakuita. Na akiacha namba yake ya simu unaifuta kabisa, ili usijaribu kumpigia siku nyingine. Tadhakkari llaha wa tadhakkari lmaut, haya mambo kumbuka muda wote. Thumma madha wansa thnaini, yasahau mawili, mawili yasahau kabisa. Ndiyo tabia ya watu wema. Insa ihsanaka ila nnas wansa isaata nnasi ilaika. Kwenye maisha yako sahau mema yako uliowafanyia watu. Ukifanya mema kufanyia binadamu mwenzako, usipende kuweka rekodi. Yule nimemsomesha, yule nilimuozesha, yule nimemjengea nyumba, yule nimemtafutia. Hizo hadithi wacha. Ukipenda kukumbuka mema yako kwa watu, tatizo lake au hasara yake, kuna siku shetani atakwambia ushafanya mengi, mpaka sasa imetosha, wewe umefanya yote haya, sasa na wengine watafanya kitu gani? Ili ubaki kuwa mtu mwema, yale mazuri unofanyia watu yale sahau, yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi utayakuta. Ukirekodi kwenye moyo wako, hutaki kuyasahau, kuna siku utajitosha, utasema kwa haya tena pepo ishakuwa mali yangu, yote nimefanya haya. Kumbe utakuwa umejidanganya, uongo wa mwisho kabisa. Vyovyote utakavyofanya, wewe ni masikini na fakiri wa kutosha kwenye rehma ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insa ihsanaka ila nnas wansa isaata nnasi ilaika. Na tatizo, jitahidi uyasahau mabaya ya watu wanaokufanyia.
Allah
Usipende kuweka moyoni yale mabaya unayofanyiwa. Dunia itakuwa sio mahala pazuri kwako kuishi. Wazee wangu mko hapa, watu wazima, waheshimiwa, katibu uko hapa. Dunia ya leo utakachofanyiwa na wanadamu wenzio, mabaya huwa ni mengi kuliko mazuri.
Allah.
Leo ulimwengu wa leo, yale mazuri unopata kwa watu ni machache mno kuliko mabaya unayotendewa. Na wakati mwingine mabaya utafanyiwa mpaka na watu wa karibu yako ndo watakao kufanyia mabaya. Sasa ukiwa unahifadhi moyoni yale mabaya, fulani kantukana, fulani kanisengenya, fulani kanifanya nimekosa kazi, kaniwekea, ukiajaza kwenye moyo hayo, siku moja utakuwa mtu muovu kuliko shetani. Yakitokea mabaya umetendewa, fanya vitu vitatu. Ikiwa aliyokutendea unamudu kuzungumza naye, kalimuhu billati hiya ahsanu, nenda kazungumza naye kwa wema. Kama unamudu kumwambia, kaongee naye kwa kheri, maneno yako ya mazuri. Ikiwa huwezi kuzungumza naye, usizungumze naye, lakini msamehe. Mwambie Mwenyezi Mungu, nimemsamehe huyu. Msamehe wewe ili wewe usamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saa nimeshughuli.
Na jambo nakumbushwa na Sheikh Abbas jana katika zahma ya vyooni kule, Nilimpa saa yangu Sheikh Abasi anishikie, naye akaiweka mahala kule chooni, alafu tuliporudi haipo, ishapotea. Sheikh akasikitika, nikamwambia la, alochukua hii saa mimi nimenuia swadaka kuanzia sasa, yani sitaki mimi niwe ni sababu ya yeye kukosa hija yake kwa sababu ya saa yangu. Mwache saa aichukue, na mimi nimedhamiria iwe ni swadaka yangu hiyo saa yangu. Basi insa isaata nasi ilaika, sahau mabaya wanokufanyia watu. Mtu wa kawaida anapenda kushukuriwa shukuriwa hivi, na kwa sababu hilo limejulikana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojua sisi watu wa kawaida tunapenda sana kushukuriwa, akatueleza man lam yashkuri nnasa la yashkurullah, asiye washukuru watu hata Mwenyezi Mungu hamshukuru. Mtume kajua tupo na sisi tunaopenda kushukuriwa, basi na tushukuriwe. Leo nimepata fursa hii kuongea na mahujaji wageni wa Mwenyezi Mungu. Nataka tujadiliane kuhusu kushukuru. Waislamu na hasa wa zama zetu wana kitu kimoja kibaya sana, na mimi namuomba Mola atuondoshee kitu hicho. Tunayo tabia ya kuyachukua maneno ya Mungu na maneno ya mtume wetu Muhammad kwa maana za ujumla, ijmalan. Yani kuna jambo ukiambiwa Muislamu unalipokea kwa ujumla, lakini ndani yake hujui kuna kusudiwa nini. Faala sabili al-amthila, leo Muislamu ukimwambia bwana madhambi mengi tubia, hebu tubu, neno toba atalichukua kwa sura ya ujumla, lakini wallahi ukimwambia kwani kutubu ndo kufanyaje? Hivi unatakiwa ufanye mambo gani ndiyo uhisabiwe umetubu? Hiyo kazi hana hiyo, wala hashughuliki nayo. Yeye anajua kwa sura ya ujumla kutubu hakadha. Lakini pia ukimwambia Muislamu hebu shukuru, ushkur, shukuru bwana. Waislamu wa leo wengi tumefahamu hivi kushukuru maana yake ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Yanhasiru shukru ala hadha almajali. Mahujaji niambieni, wazee wangu, Watanzania wenzangu, kwani nyinyi mnafahamu vipi hivi mkiambiwa hata sasa, na ninakuambieni hivi sasa kwa hisani yenu, hebu mshukuruni Mungu. Muona maneno hayo? Yaani elimu yetu kushukuru Mungu imeishia kwenye kuona kwamba tukisema alhamdulillah tayari tumeshamshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni sehemu ya kushukuru, na kuombeni mjue ya kwamba kushukuru ni jambo kubwa, ni jambo pana, linataka maarifa makubwa. Waislamu na wanadamu wafahamu kumshukuru Mungu ni kitu gani. Lau kama ingelikuwa kusema alhamdulillah ndiyo ukomo wa kushukuru, hebu isikieni aya hii katika sura 7. Mwenyezi Mungu amesemaje? I'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi yashakur. Sikieni maneno ya Mola wetu haya. Nyinyi watu wa Daud, mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni wachache mno katika waja wangu wanaoshukuru. Wa qalilun min ibadi ashakur, wachache waja wangu wanaoshukuru. Ndugu mahujaji, ingelikuwa kushukuru ni kusema alhamdulillah, Allah asingesema haya maneno. Mungu asingesema wanamshukuru watu wachache, kwa sababu alhamdulillah anaisema kila mtu, kila mtu ana, mpaka waovu nao wanasema alhamdulillah, mpaka walevi. Mlevi yuko baa, ameshamaliza kunywa pombe, kaon alhamdulillah, na walevi wanashukuru pia. Lau ingekuwa shukurani hapo ndio mwisho, Allah asingesema waqalilu min ibadi ya shakur, waja wangu wachache wanashukuru. Maana yake kumbe kushukuru hakukomei kwenye kusema alhamdulillah, ni jambo kubwa. Na ili nionyeshe ukubwa wa jambo la kushukuru, fataalau mai ila maidani al-anbiya wal mursalin, njooni na mimi twendeni kwa mitume wa Mungu muone namna walivyoielewa shukurani. Nataka nianze na Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Tawajjahu mai ila Falastin, asimatul mamlakati Sulaimaniya. Saidina Suleiman alayhi salam amesemaje? Amesema rabbi auzi'ni, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka Allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Huyu ni mtume wa Mungu. Waislamu, huyu ni mtume wa Mungu. Anasema rabbi auzi'ni, auzi ay wafikni, auzi'ni maanahu wafikni. Anasema Suleimani, Mola wangu niwezeshe na kuomba uniwezeshe kushukuru neema zako. Mahujaji wenzangu, mtume wa Mungu anaomba kwa Mungu awezeshwe, yeye anaona hawezi. Tunafahamu ninavyosema? Yaani mtume kaona kumbe yeye hawezi kushukuru, anahitaji usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unajua kushukuru tu hapo, wala hujawahi kuomba msaada popote. Ukiambiwa shukuru unasema alhamdulillah. Mtume wa Mungu anasema rabbi auzi'ni, Mola wangu niwezeshe, an ashkura ni'mataka, nizishukuru neema zako. Hadha Suleiman ibn Daud alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Namwacha Suleiman, njooni kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu maneno makubwa, Rabbi allimni kaifa ashkuruka, ya Rabbi allimni kaifa ashkuruka, lianna shukra ni'matun ukhra tahtaju ila shukrin. Mola wangu nakuomba nifundishe nikushukuru vipi. Nabii Musa mnamjua, rasulu min ulil azmi al-khamsi min ar-rusul. Nabii Musa ni mtu mkubwa, ni mtume mkubwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Ye kafika mahala kaona hajui kushukuru. Wewe na Musa mnalingana kweli? Wewe na Nabii Musa sawa? Nabii Musa anasema hajui kushukuru, anamwambia Mungu allimni kaifa ashkuruka. Wewe hujawahi kuomba dua hii, ukaambia Mungu naomba unifundishe nikushukuru vipi? Basi usiombe dua, nenda kwa wanachuoni wako hapa, ulama una maujudin, wafate wa shekhe, mimi nimekuja kwa hisani yako, hebu nifunze Mungu anashukuriwa vipi? Katibu, hatuendi kuomba msaada kama huu kwa sababu tunaamini tunajua sisi kushukuru. Nenda kamtafute mwanachuoni mahala, umwambie nimekuja nataka elimu moja tu, alimni kaifa ashkuru rabbi, nataka unisomeshe nimshukuru vipi Mola wangu. Hivi nishukuru vipi Mola wangu aridhike? Nabii Musa ameomba, Rabbi allimni kaifa ashkuruka, Mola wangu nifundishe mimi nikushukuru vipi. Lianna shukra ni'matun ukhra, kule kushukuru nayo ni neema nyingine, tahtaju ila shukrin, inayohitaji kushukuriwa. Yaani ukishukuru ujue Allah kakuneemesha kushukuru. Kwa hiyo baada ya kushukuru unatakiwa kushukuru tena. Kushukuru ni neema, na baada ya kuitimiza pia unatakiwa kushukuru tena. Idha kana al-amru hakadha ya rabbi kaifa ashkuruka, sasa nitakushukuru vipi? Inabidi hapa kumbe kama ni hivi uache kazi zote mtu, kazi yako ibaki kumshukuru Mungu tu basi, kwa sababu ukishukuru unatakiwa kushukuru tena. Ukimaliza kushukuru halafu unashukuru tena, unashukuru tena na tena, kazi zote zimekufa, ibaki kazi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiullahi Musa alipojua haya alibidi amuombe Mungu elimu. Mungu nifundishe wewe nikushukuru vipi. Sisi tumeliona jambo jepesi ambalo mitume wametaka elimu kutoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Mitume wameomba uwezeshaji na msaada wa jambo hili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mahujaji, wageni wa Mola wetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuruni sana. Limadha? Lianna shukra ma'a ziyada, na kwenda kwenye faida. Ashukru ma'a ziyada, wasabru ma'a nasri, walusri ma'a lyusri. Kushukuru Mwenyezi Mungu malipo yake ni kuongezwa.
Allah.
Kila anomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ametoa dhamana kwa kiapo, atamuongeza hicho alichompa. Waqala rabb wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadidun. Ya subhanallah, Mola wetu anasema, hebu kumbuka alipotangaza Mola wako, la in shakartum la azidanna. Kuna kiapo hapa. Unajua wengi mnakaa madarasani mnafahamu hapa kuna vyombo vimetumika vikubwa vya sayansi ya lugha hapa. Hapa kuna kasam na hapa kuna sharti. Aljumlatu qasamiyatun shartiya. Hapa kuna kiapo na kuna sharti. Kiapo ni lamu la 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 in, hii lamu ni ya kiapo hii. Halafu mbele kuna in.
La in, hii in ni sharti. Vikikutana vyombo viwili hivi, kiapo na sharti, kila kimoja kinataka jawabu. Alqasamu yahtaju ila jawabin wa shartu yahtaju aidan ila jawab. Panatakiwa jawabu ya sharti na panatakiwa jawabu ya kiapo. Kwa taarifa za lugha, vikikutana vyombo viwili hivi, kimoja jawabu yake inakufa. Yaani kama kuna sharti na kama kuna kiapo, usishughulike kutafuta jawabu sharti, shughulika kutafuta jawabu alqasam. Allah aliposema na apa mkinishukuru nitawaongezeni. Ndugu Waislamu, tumshukuru Mungu, atatuongeza. Atatuongeza. Faida kubwa mno ni kuongezwa. Niwapeni mfano, ikiwa unaishi Tanzania, umekaa kwenye nyumba ya kupanga maskini, na watu wengi tumekaa kwenye nyumba za kupanga hapa. Haya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukirimu kodi, yani hudhaliliki kwa kodi ya nyumba. Unatakiwa kumshukuru. Ukimshukuru atakuongeza kwa kiapo, la in shakartum la zidannakum, atakuongeza badala ya kukupa kodi ya nyumba tu, atakuongeza utapata kiwanja. Utapata kiwanja chako mwenyewe, kasha kuongeza tayari. Ukipata kiwanja na ukaendelea kumshukuru, atakuwezesha utajenga nyumba yako. Sasa anaendelea kukuongeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijenga nyumba ukamshukuru, tabia ya kushukuru haimrudishi mtu chini. Tabia ya kushukuru inampandisha mtu juu. Sisi ukiona una neema moja umepata, imebaki hiyo hiyo, na mara nyingine hiyo hiyo tena inaondoka, ujue hujamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayemshukuru Mungu hapungukiwi, anayemshukuru Mungu anaongezewa. Ashukuru maa ziada. Ni lazima tujue kumshukuru Mungu ni namna gani. Sasa namaliza maneno yangu. Wana wa chuoni na baadhi yao nawataja hapa mkawarejee. Wa kwanza ni al-Imamu al-Auza'i, wa pili ni al-Imamu al-Baghawi, wa tatu ni al-Imamu Sufyanu Thauri, lakini wanawachuoni al-Imamu al-Hasan al-Basri, al-Imamu Sa'id bin al-Musayyib, al-Imamu Sa'id bin Jubair, huyu ni tabi'i, huyu mwanafunzi wa masahaba wa Mtume Muhammad. Wamesema innama yankasimu shukuru ila thalathati aqsamin. Ukitaka kuijua shukurani, kushukuru kumegawika mafungu matatu. Kushukuru ni mafungu mangapi mahujaji? Matatu. Sasa nayataja. Awaluha shukurun fil jinani, thaniha shukurun fil lisani, thalithuha shukurun fil abdani. Kushukuru ni namna tatu mahujaji. La kwanza ni kumshukuru Allah kwa moyo, yaani humu kwenye moyo wako ikupitikie kwamba hii nilicho nacho, hii neema niliyo nayo sikuipata kwa uhodari wangu, sikuipata tu kwa nguvu zangu, neema hii amenipa Mola wangu. Ukipata mke useme mke huyu kanipa Mola wangu. Ukipata watoto useme watoto kanipa Mola wangu. Ukiona una nyumba nzuri kanipa Mola wangu. Ukipewa cheo mahala popote useme cheo hichi amenipa nani? Kanipa. Kulillahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha'u wa tanzi'u almulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u ila akhiri ma yaqulu maulana. Kila utakachopata kiwe kikubwa au kiwe kidogo, moyoni kwako ipite hisia na maarifa kwamba hichi amenipa nani? Amenipa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo hicho, hisia hiyo ni aina ya kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili, shukrun fil lisani, ni kumshukuru kwenye ulimi, ambako ndiyo maisha yetu sisi sote hapa. Sisi wote shukurani yetu imeishia wapi? Kwenye ulimi. Ukimaliza kula unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ukirudi safari salama unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Mungu aturudishe salama makwetu. Kila tukitakiwa kushukuru tunakaa hapa kwenye shukrun fil lisani, kumshukuru Mungu kwa ulimi. Ile kushukuru Mungu kwa ulimi ndio dhaifu ya shukurani zote, yaani ushukurani dhaifu kuliko zote tatu ni kumshukuru Mungu kwa ulimi. Ile kwa ulimi ndio ndogo yao. Inayofuatia ni kumshukuru Mungu kwa moyo, kwa sababu ucha Mungu unakaa moyoni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema attaqwa ahuna, attaqwa hahuna, na miongoni mwa takwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo shukurani dhaifu Ni kusema kwenye ulimi. Inayofuatia kwa ubora ni kushukuru kwa moyo. Lakini shukurani bora zaidi, ashukuru fil abdani, ni kumshukuru Mungu kwa miili yetu. Hii miili ndo itoe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maladhi yani hadha, ndio nini haya maneno? Nyinyi nyote mlioko hapa mmemshukuru Mwenyezi Mungu kwa miili yenu. Miili yenu hapa imeshaandikwa kwamba mmemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mmemshukuru vipi? Nyinyi Mungu kakupeni pesa ya kuja hija, au sivyo? Zaidi ya milioni 15 mmetoa kuja hija. Milioni 15 uliopewa ndugu Muislamu, ungeamua ungefanya kitu kingine chochote. Kwa hisabu ndogo ndogo za kawaida, milioni 15 unapata kigari cha kutembelea Dar es Salaam kule, na we ukaanza kuingia sheli kama wanavyoingia wengine. Milioni 15 ungeweza kwenda ukanunua shamba kubwa huko Mkuranga. Milioni 15 kwa wale wapenzi wa ile sunna. Ile sunna wapenzi, si mko hapa kwenye aya fankihu ma taba lakum mathna wa thulatha wa rubaa. Milioni 15 haitoshi? Hakadha ya subhanallah. Ungesema 15 hizi 15 milioni hizi. Hizi nataka nipate wake wote wanne nimalize hii biashara. Aiwa. Allahu yajzika alkhair, ahlan wa sahlan. Unafahamu bwana? Na kuna maeneo kwenye nchi yetu mashallah, unakwenda na pesa ndogo unapata wake wanne na chenji inarudi. Yako maeneo kwenye nchi yetu hakuna tabu, lakini maeneo mengine ukienda ujaze begi la pesa huko Tanzania huko. Sasa ungeweza ukafanya hayo, ukasema la, pesa hizi kanipa Mola wangu, nataka kumshukuru na kwenda kuitika wito wake wa hija. Kuzitumia pesa zako kuja hapa, umeshautumia mwili wako kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hiyo haitoshi, Allah amekupeni afya njema. Ibada ya hija inataka afya hii. Bila afya njema hija inakuwa dhiki kuifanya. Wa kullukum ta'lamuna hadha. Hapa ndiyo kuna msisitizo, wazee wangu mlioko hapa, mkirudi nyumbani nendeni mkawasisitizie vijana wenu kuhiji. Wahiji wangali bado wana afya njema, na lazima hapa niwafurahishe. Nataka kuwafurahisha hivi sasa. Umri uko aina mbili, kuna umri wa ujana na kuna umri wa uzee, na nyote mnajua hivyo. Wanaopenda nafasi yao ni wale vijana kwenye umri wao. Umri wa ujana, vijana wote wanaona raha kuwa vijana. Wazee wote hawaupendi uzee wao. Hakuna mzee anayeona raha kuwa mzee. Na kama hamwamini waulizeni, wako humu ndani. Na dalili yangu, wakusanyeni wazee wetu humu wote kwenye hili banda, muwaulize, mzee unaonaje? Kuna khiari uendelee kuwa mzee au urudishwe kuwa kijana? Mngechagua nini wazee hapa? Uzee unakuzuia mambo mengi kufanya, na mengine ya maana tu. Yako mambo mengine ya maana kabisa, lakini hayafanyiki kwa sababu ya uzee. Sasa mkirudi watangazieni hija watoto wenu, waje kuhiji wangali wana nguvu. Madhali nyie mmehiji, kuweni wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muipeleke hija kwenye familia yenu. Usihiji mzee, una mwanao anafanya kazi na pengine ndo anayekutunza, na pengine hata pesa ya nauli kakuchangia yeye, basi anaweza kuhiji mtu huyo. Mwambie mwanangu nenda kahiji. Usipomwambia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mwanao kama hajahiji na wewe unamuona ana uwezo na humwambii, maswali siku ya kiyama yataletwa kwenye mgongo wako. Rudi nenda kamwambie mwanao aje hija. Lakini tizama, Allah kakupeni afya njema, mkasema afya hii tumshukuru Mungu sisi. Afya ulionayo, wangapi ndugu mahujaji wana afya wamezitumia kwenye uzinifu? Yaani mtu kapewa afya njema na Mola wake, akaona kwa afya hii mimi niwe mzinzi mtaa mzima hapa. Wangapi watu kama hao? Na Mwenyezi Mungu atustiri sana. Ungeweza kutumia afya hii kwa jambo lolote baya, lakini ukasema namshukuru Mungu. Nyote mlokuja hapa kwa afya zenu mmemshukuru Mungu, mmetumia afya zenu kuja kuitika wito wa Mola wenu. Na hivi ndiyo namna ya kushukuru. Akikupa Mungu mali, itumie mali yako katika yanayomridhisha, pale ndio unaposhukuru. Allah akikupa cheo, kitumie cheo chako kumridhisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuna katibu wa BAKWATA makao makuu, katibu wetu wa BAKWATA, Mungu ampe umri mrefu. Angeweza kukaa mezani akatuma mtu mwingine, angeweza asije, lakini mbona kaja mwenyewe?
Ina maana nafasi alompa Mungu sasa ameamua kuitumia kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukamuona amekuja hapa. Kila ulichopewa na Mungu namna ya kumshukuru ni kukitumia kitu hicho kumridhisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo maana ya kushukuru. Kushukuru sio kuishia kusema alhamdulillah. Kushukuru sio kuishia moyoni. Kushukuru maana yake ni kutumia kila neema uliyopewa kumridhisha aliyokupa neema hiyo, naye ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho na sio mwisho kwa umuhimu, kitendo cha kushukuru ndiyo kitendo kinakutofautisha wewe na wanyama. Almiza bainaka wa baina alhayawanati shukru. Kushukuru ndio chujio. Huyu mwanadamu na huyu mnyama. Asiyekuwa na shukurani sawa sawa na mnyama, sawa sawa na mnyama. Na alhamdulillah, wengine mko hapa mnafuga wanyama nyumbani kwenu. Ukiamka asubuhi anakusumbua yule mnyama, ukatafute majani, ukatafute majani, umtafutie maji. Zamani, uchungaji wa zamani, wazee mko hapa, wanyama wanapelekwa porini kuchunga wenyewe, au sio? Siku hizi mambo makubwa ya mnyama unakaa naye nyumbani, nyumba moja, hatokagi huyo. Utakayetoka ni wewe ukalete majani umletee hapa, utoke wewe ukamletee maji hapa. Yaani yule mnyama kawa kama mkeo, naye yuko nyumbani, hendi mahala, au si hivyo hivyo? Tabu yote unopata kwa huyu mnyama, siku moja bana, nakushukuru kwa haya unaonifanyia, kusema kweli, na ulishakuta habari hii, kashakushukuru mnyama wako. Ukimpa majani hakushukuru, na ukikaa vibaya anakutia pembe, atakukanyaga mguu. Na wewe ukishindwa kushukuru, hali yako na hali ya wanyama sawa sawa. Tutofautianeni na wanyama, tumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na atatuongeza. Sasa nawapeni bishara njema, ubashirukum, na kupeni habari njema. Madhali mmemshukuru Mungu mwaka huu, mmekuja hija, mmetoa pesa zenu alizokupeni yeye, mmetumia muda wenu aliyokuachieni yeye, mmetumia nguvu zenu na afya kakupeni yeye, hapa mmemshukuru Mungu. Wallahi mwakani mtarudi hapa, mtarudi hija, kwa sababu kaahidi na Mungu hendi kinyume na ahadi zake. Itaadhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Unaweza ukafika mwakani ukaona mbona siendi, lakini akenda mwanao, akenda mwanao ndio umekwenda wewe tayari, akenda mkeo, utaona kenda mzee wako. Almuhimu, namna hii mlofanya ya kushukuru, hamtoanguka patupu. Na mimi namuomba Allah min samimi qalbi, sote mwakani aturudishe hija, sisi na familia zetu, sisi na Waislamu wenzetu, na atupe kheri na baraka, sisi hapa na ndugu zetu nyumbani, pamoja na nchi yetu, pamoja na viongozi wetu, pamoja na rais wetu, pamoja na wanaomsaidia kazi, pamoja na mufti wetu. Mufti, Mungu ampe kheri mufti wetu, ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu amuondolee shari za dunia hii, amuhifadhi na kumuongezea hikma. Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona kama kuna swali, lakini kabla Sheikh, kuna swali kidogo huyu kijana aliuliza nje kidogo ya mada, lakini liko katika maudhui ya haji. Tunapokuja hija hapa, moja katika faida ya hija ni kwamba
Asante katibu, asante bwana, shukrani sana. Barakallahu fikum. Akramakumullah, asante.
ukiomba dua alikusikia Arafa unasema unasamehewa madhambi wewe.
Naam, nilikuwa naitafuta ufike kwanza hiyo.
Ukiomba dua Arafa unasamehewa madhambi wewe, na anasamehewa madhambi unaomwombea wewe.
Asante, asante katibu.
Unaomba dua Arafa unasamehewa madhambi na unaowaombea huko nyumbani. Kuna alikuwa anauliza swali, sasa naomba jibu, kijana alitaka ajibiwe. Je, ni pale tu Arafa au wakati wote mpaka watu watakapokuwa Mina? Ukifanya zile dua unapata msamaha wewe na wanapata msamaha wale unaowaombea. Na msamaha huo wa namna gani? Falyatafadhal Sheikh.
Ajabu kubwa sana iliyopatikana ni kwamba msamaha kwenye safari hii ya hija wala haungoji wewe uombe msamaha.
Sallu ala nabi.
Ukija hija, Mwenyezi Mungu hangoji tena useme astaghfirullah. Ukiwa pale Arafa siku ya jana, tumeambiwa waziwazi na Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallama, idha kana yaumu arafata yanzilu rabbuna ila samai dunya wayubahi bilwaqifina malaikata samaa fayaqulu lahum ya malaikati undhuru ila ibadi haula atawni shughthan ghubra yarjuna rahmati wa yakhafuna iqabi ushhidukum bi anni kad ghafartu lahum. Tukiwa pale Arafa, Mwenyezi Mungu anashuka. Jana ndugu mahujaji, Mungu alishuka pale Arafa hadi mbingu ya dunia. Alishukaje? Usiulize hayo. Nazala rabbuna nuzulan yaliku bidhatihi al-a'la, ameshuka kwa namna anayojua mwenyewe. Manake sie tuna matatizo. Alishuka kutoka wapi? Alikujaje? Ameanza la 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 la. Tafakkaru fi ala illah wala tatafakkaru fi zati llahi fatahliku. Usifikiri kuhusu Mungu ni nani, ukaanzia wapi, kaishi. La, wewe tizama neema zake na ukubwa wake. Alishuka Mungu jana pale Arafa. Aliposhuka pale kusikiliza haja zetu, akawaambia malaika wake, malaika wangu, tizameni waja wangu hawa wameniijia hapa, hali zao si nzuri, nywele zao ziko timtimu, mavazi yao si mazuri. Wamekuja kufanyaje hapa hawa? Wamekuja hapa wanataka huruma yangu, yarjuna rahmati, wanataka huruma yangu na hisani yangu. Wayakhafuna ikabi, waja wangu wamekuja hapa wanaogopa adhabu yangu. Waangalieni hawa. Ushhidukum, malaika wangu na kushuhudizeni, anni kad ghafartu lahum, mimi nishawasamehe tayari. Siku ya jana tumesamehewa kabla hatujaomba msamaha. Msamaha wa hija Allah anautoa bila kukusubiri wewe kuomba. Mujarradi wa wewe kufika hija ukaja Arafa, tayari ushasamehewa. Na jana jua limezama, gharabati shamsu albariha lakinaha lam taghrubu wahdaha innama kad gharabat bidhunubi alwaqifina. Jua limezama Arafa na madhambi yetu yote sisi haya. Kutoka Arafa Allah katuambia, afidhu ibadi maghfuran lakum waliman shafa'tum fihim, waja wangu ondokeni Arafa, mmeshasamehewa nyinyi, wamesamehewa na mtakao waombea msamaha nyinyi. Anayekuwepo Arafa, anayekuwepo hija, tayari ulimi wake umeshakuwa tahara, umetaharika ulimi wake, ameshaingia katika dairatul ijaba. Ndugu Waislamu mahujaji, nataka nikuambie jambo. Pengine kabla hujaja hija huku, alishakufukuza Mungu siku nyingi kwenye orodha ya watu wa kujibiwa dua zao. Falaalla Allahu ta'ala kad akhrajaka min dairati ahli alijaba, ulishatolewa. Allah ashasema huyu akiniomba dua simpi, huyu akinililia simsikilizi. Pengine unakuja hapa ushatolewa hivyo. Ulipofika Arafa, hadhi yako imerudishwa, hadhi yako imerudi, ulimi wako umeshasafishwa. Sasa wewe na utakayemuombea dua wewe naye vile vile umembeba tayari. Sikiliza anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yaghfiru lilhaji wa liman istaghfara lahu lhaju. Mwenyezi Mungu anamsamehe aliyehiji na anamsamehe aliyeombewa msamaha na aliyehiji. Na hapa sasa msiwe wavivu, waombeeni msamaha wa jamaa zenu wote, ombeeni msamaha wazee wenu, waombeeni msamaha mashehe wenu waliotusomesha mpaka leo tukajua kuja hija. Waombee msamaha wote, tena mashehe walio hai na waliokwenda mbele ya haki. Waombee msamaha jirani zako, hata kama alikuwa adui yako, muombee msamaha hapa Arafa, tayari mambo yamalizike. Iyo, waombeeni msamaha Waislamu wenzenu nchi nzima na Waislamu wote duniani. We unajiona hapa dhaifu, lakini ulimi wako una thamani sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwambia Mungu nakuomba ndugu yangu fulani zifute dhambi zake, zinafutwa muda huu, haziwezi kuendelea tena.
Allah.
Hili ndio jawabu la swali hili. Wallahu waliyu tawfiq. Wafikum.